على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Awali ya yote tuhimizane as-sawmu tatawwu, saumu za suna na siku zilizopendelewa kufunga na siku zilizokatazwa kufunga. Miongoni mwa siku ambazo zimehimizwa tufunge ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis na Ayyamul Bidh na yale masiku meupe 13, 14, 15, lakini pia na saumu ya Arafa, lakini pia na saumu ya Ashura. Bimashiati llahi subhana fahuwa subhana, laalla Jumapili ikawa ni siku ya Ashura, ni somo ambayo ofa yake unadilitiwa madhambi ya mwaka mzima. Kwa hiyo waliowafikiwa wafunge. Na siku ambazo ni katazo kufunga, siku ya Idi kubwa na Idi ndogo, na siku iliyokatazwa kufunga ni siku ya Jumamosi ama siku ya Jumapili, kwa sababu ni siku za Idul Mushrikina, ni siku za sikukuu za washirikina. Lakini pia na siku ya Aljumaa, Ijumaa peke yake, labda iwe yaumun qablahu wa yaumun ba'dahu, siku kabla na siku baada. Kwa hiyo tambihi itosheleze insha Allah. La pili, naomba niseme bismillahi wa ala barakatillah. Kuna kiazi pori hiki ambacho kiazi pori hichi ndio hichi unakiona mbele yako. Kiazi hichi ni tiba moja ajib sana, ajib ajabu. Nafunga funga macho si kwamba ni kichungu, kilikuwa ndani ya friji, ndani ya freezer, barafu hii. Hichi kinaitwa kiazi pori. Mmea huu ukiula unatoa sumu zote mwili mzima, na sisi tunazo sumu mwilini, carbon dioxide zimekuwa ni nyingi. Mmea ukiuchukua lile jani, ukilikata lile jani, ukiliingiza kwenye maji, kuna kama mapovu kwa chini, zile ni pua za mnyama, sawa. Zile pua zinaitwa stomata kitaalamu. Mnyama mmea, sisi tukipumua tunavuta oksijeni, hewa mzuri, tunatoa carbon dioxide. Sasa ile carbon dioxide, so viumbe hutegemeana. Mnyama unachukua kupitia pua zake nyingine, unaingizwa mpaka sehemu inaitwa stigma, unaingizwa mpaka kwenye ovule, sehemu za uke za mmea, inatengeneza mambo yake, afu baadaye inatoa oksijeni kupitia pua zinaitwa stomata. Sasa ile oksijeni inatusababisha sisi tunapata hewa nzuri. Sasa tunavuta mamoshi ya viwanda mengi, tunapumuliana, tunakula mambo ya macholesterol, macarbon mengi, maacid mengi. The end, miili yetu imekuwa ina sumu, na mwili ukiwa una sumu, hisia katika mwili zinakufa. Kunusa kunapungua, kuona mbali kunapungua, kusikia kunapungua, kupata numb. Ukisema numb kitaalamu ni ganzi, lakini ukisema numbness ni ya ganzi ilo iliyosababisha. Kwa hiyo tuna numbness nyingi sana. Kwa hiyo sisi ni manumb, ganzi miguuni, ganzi kwenye ulimi, kwa sababu mapoison, masumuma mengi yamejaa.
Na mwili ukiwa una sumu, hata ukisikia dawa inafaa, wewe ukiitumia haikufai. So mwili wako tayari umeathirika na sumu. Hichi kiazi poli amazing sana hiki. Yaani ukila kama hili hapa, mashallah, sumu zinaisha mwilini na unaishi, yani unajifili. Hata kama una makunyanzi makunyanzi usoni yanapungua. Kiazi hichi, yule mtu ambaye amegongwa na nyoka porini, kupe chuma, yule ambaye amegongwa na nyoka porini, basi huambiwa achimbue kiazi hichi yale kwa haraka, basi ile sumu ya nyoka au unge yote inaondoka. So unajua ukiumwa na nge ana tabia maumivu hayaachi mpaka ule muda aliokugonga ufike. Kama kakugonga saa 4 asubuhi utaumwa mpaka saa 4 usiku na unahisi unakufa au tandu. Sasa ukiwa kiazi kama hichi safi. Sasa kiazi kama hichi kimeonekana kinatibu sukari kwa kasi sana, imeenda juu, inatibiwa haraka sana kwa sababu kinatibia kongosho. Kongosho imekufa, imejaa sumu kama zote. Tupo pamoja? Kwa hiyo mtu akila akienda mpaka kwa kongosho anakuwa safi. Sasa dawa hii tumeitengeneza kwa ajili ya watu wenye matatizo ya sukari. Mtu akiwa na sukari, kusinzia sinzia, kukojoa mara kwa mara, kama ni baba nguvu za kiume kupoteza. Baadhi ya vyakula ni hatari kwake, saa nyingine anaishiwa na nguvu, analegea. Tumemwekea hii dawa, tumeichuja, tumeitwanga, imekaa katika mfumo huu hapa. Kuongeza. Sasa imekaa humu, akinywa inatibu lile kongosho. Ikiwa inatoa sumu ya nyoka, vipi kwa kongosho? Kwa hiyo mtu yoyote lazima apate results, lazima alete feedback nzuri akitumia nini hii dawa. Isipokuwa kwa kukomesha sukari, tumesema mtu mwenye matatizo ya sukari atumie hizi mbili, hata kama ni sukari ya kiukoo, inshallah atapoa. Hii ni dozi kamili kwa ndugu yetu ambaye ana matatizo ya sukari. Chupa ya kwanza anywe, chupa ya pili inshallah. Si hatusemi atatumia kila saa, ila tunasema akitumia hizi kwa uwezo wa Allah anaweza akaachana na sukari kabisa, akawa mzima biidhnillahi alkarim. Ukiamua unaweza kukameza basi. Dawa nzuri sana hii. Hii ni dawa nzuri nzuri fauka alqiyas. Wakati huo huo kuna dawa nyingine imetengenezwa kwa mimea 13. Ajabu iloje, ndani yake ina sukari lakini inatibu na sukari, kwa sababu ina vitu kama mfufuta, ina vitu kama mdalasini, ni vitu ambavyo vinatibu sukari. Ni dawa ambayo inatibia saratani zote, hata ya tezi dume. Hizi dawa ni zawadi ya wababa, ziko tatu. Mojawapo ni mmea, ni dawa ya kunywa, anakunywa nusu kikombe tu. Yule baba ambaye anasinzia sinzia atasimama kweli kweli katika safari yake, na hii anapaka tu. Yule baba ambaye anaenda safari kwa haraka atachelewa sana safari yake, lisaa zima bado hajasafiri, yuko barabarani. Lakini pia dawa hii ni hadia, ni zawadi, ndo baba lao. Dawa hii imechanganywa miti 13 kwa ajili ya kina baba. Sasa dawa hii baba itakiwa anafungua kama hivi. Dawa tamu kweli kweli na mambo yake mazuri, maziwa ya ngamia ndani yake, sijui pilipili manga, sijui kitu gani, kama kiungo fulani hivi, ni tiba lishe, virutubisho, lakini nzuri. Sasa baba itakiwa anakoroga kidogo hivi, afu anachota dawa yake kama hivi. Si unajua asali pawa yake inakuwaga dawa yote inapandishwa juu. Anachota kama hivi baba.
Hata ukimpa mtoto anajilamba, lakini tamu kweli kweli. Bismillahirrahmanirrahim. Hapa unatibu vitu mwilini. Ukiwa unakula vitu kama hivi, sharti wake wanne uwe nao. Sawa eh? Lishe inasababisha, ndio maana unaambiwa mtu akiwa na uwezo ndo aoe wake zaidi ya mmoja, kwa sababu mabwana, ukiwa na mke pia itakiwa upate lishe ya sawa sawa. Wale ambao Allah amewabarikia kipato cha riziki na wanamke zaidi ya mmoja, basi asubuhi utamkuta anapiga jagi lake la maziwa ya ngamia, anakula na nyama ya mbuzi, anakula tende kidogo, anakula supu kidogo. Sasa we ndugu yangu, kula kwenyewe mtihani, kete moja, uwe na wake wawili watatu, nkutafuta lawama, ni kutafuta lawama. Sasa kuna baadhi ya vyakula vinaruhusu, lakini kima cha chini, hii ni dawa kwa mtu yoyote amekosa uzazi baba, kwa mtu yoyote ana tezi dume baba, kwa mtu yoyote ambaye hafurahii tendo la ndoa, itakiwa anachota dawa kama hii anakula. Habari zake kubwa hii. Unajiramba tamu kweli je. Tamu sana. Shehe, leta kikombe hapo kidogo. Sasa uzuri wake ukishapiga kama hivi, unakunywa na hii inaitwa mshushu wa mbuzi. Inaitwa mshushu wa mbuzi. Yaani hivi nilivyofanya ndo dozi ya asubuhi, mchana tena, jioni tena. Kama ndo mtu bize kazini, basi fanya asubuhi na jioni pia inaruhusu. Yaani nataka ibaki, yani tamu kweli kweli. Sasa wewe unaonaje maziwa, asali, karanga, maboga, mdalasini, sijui kitunguu saumu, sijui nini, lazima vitu vitakuwa vitamu sana. Vitu vitakuwa vitamu. Unajitibia huku una enjoy. Hii tuliandikaga maradhi 50 inasaidia katika mwili. Sasa hii hapa haiuzwi tena, naifanya yangu hii. Sawa eh? Kwa ajili ya njaa tu, sio kwa ajili ya mambo mengine, njaa, kwa sababu pia unashiba. Chuma kashazeeka, hafai tena kupewa vitu hivi. Umeona eh? Kikombe hamna yake. Lete kikombe, muda wetu umeisha. Lete kikombe. Ah, hatari ndio kikombe hichi. Haya basi. Sasa ukishamaliza kama hivyo, hii nayo unafungua. Dawa hizi ni nzuri, wala si za majaribio, zitakufaa isipokuwa mweke mbele ya Allah. Mtangulize Allah mbele. Mwambie Allah, naomba unipe shifa. Unachukua dawa yako kama hivi. Hapo ushapiga dhofu yako, unakunywa. Unaweka nusu kikombe kile cha chai asubuhi na jioni, unakunywa vipi? Habari kubwa hizi.
Nisaidie wazee hiyo. Hebu nami nijaribu.
Sheikh Bakari naye atakajaribu hapa hapa. Sheikh Bakari utakaojaribu hapa hapa? Haya inshallah. Wewe tumpe na mzee Bakari ajaribu, maana ndio ishaonjwa hapa. Tumpe na kijiko kimoja cha dhofu kwa ajili ya kuongeza umri. Kwa ajili ya kuongeza umri. Sasa hili iwe nzuri hii. Nashangaa Sheikh Swaimu hajainywa. Sheikh Swaimu, njoo unywe hii ya sukari. Wewe una sukari Sheikh Swaimu? Au ule hii kabisa original hata haijachanganywa. Kula hii hapa original haijachanganywa, kama utaweza hii habari yake nzima. Hiyo. Umeona? Sheikh Bakari, piga, lete na mkono kuwekee na hii.
Sema naam.
Hii hapa habari yake nzima.
Hii ya kuongeza umri.
Hii ya kuongeza umri.
Mashaallah.
Hii ya umri. Umeona? Sheikh, utakaongeze na wewe umri? Sheikh naye atakaongeze umri.
Na ngoja.
Ngoja kwanza. Wewe tumpe na mzee wetu. Kameramani, si unatuona? Hii hapa inatosha sana. Chukua kwenye glass.
Nataka Sheikh Bakari.
Hii hapa nakuwekea.
Ndio hii hapa.
Shika kwanza, kunywa na hii ndio utamix vizuri. Ukinywa na hii ndio itamix vizuri. Hii tukuwekea wapi?
Yaani hapa hapa.
Haya. Sasa piga na hiyo ndio utaona habari yake.
Mm.
Utaona habari yake. Chuma, wewe nikumixie mambo. Sasa ndio utaelewa.
Mm.
Leo busatu la Ijumaa linaishia hapa hapa, hamna biriani, yani hapa hapa tu. Habari yake nzito.
Hizo sukari sasa nikaifanyia nini?
Hiyo hapo mimi nakupa hicho kiazi kinakutosha.
Mm. Hichi chote.
Yaani ungekila sasa hivi alafu kapime.
Mm.
Sasa Chuma, piga kwanza hii hapa, alafu ndo uongeze na hii ndo utaelewa.
Mm.
Ipige yote. Umeona eh? Habari nzito. Habari nzito.
Labda hii kiasi kwa sababu ya sukari, sio
Umeona?
wewe macho.
Naam. Unaona mzee, unaona mzee madhubuti. Allah, Allah. Umeona mzee huyo? Kashakuwa madhubuti. Dawa zingine ajibu sana. Hizi dawa ajibu. Nazo zitaonjwa hizi dawa. Hizi ni dawa za arthritis za mifupa. Hii dawa bwana inaongeza ute hata goti limesagika kiasi gani. Pamoja na hii inaongeza ute na kumbukumbu. Pamoja na hii ya kuchua. Hii ya kuchua bwana, popote panapouma ukichua muda huo huo panatulia. Popote pale ukichua tu, mfano kichwa kinakuuma, ukichua tu muda huo huo unaisikia habari yake. Unaisikia habari yake. Yaani ni dawa nzuri sana. Ni dawa ambayo kama kuna mtu kuna sehemu inamsumbua, akichua tu ataisikia inaingia kwa ubaridi ndani yake. Safi kweli kweli. Ukiweka hapa puani dawa kama hii, mafua yote inaondosha. Weka hapa puani uone inavyopanda. Weka puani kidogo uone shehe wetu. Alhaji kidogo tu. Puani kidogo. Hii hapa mzee nani hujaipata, hii ichukue. Hebu tia kidogo puani kidogo tu. Hivi tu kidogo ili siku nyingine uje wachukulie wajukuu. Yaani hiyo kidogo tu. Kidogo tu. Umeona? Yaani unaona inafungua haishumi zote zile. Hii pia nayo hatari. Hii dawa hii kwa tatizo za mifupa na nini, inshallah jiongeleeni, mtapata faida sana. Na leo nimezibeba kwa uchache. Na dawa ya mwisho inatoa sumu kwenye kitu muhimu sana. Hizi ni za mifupa. Leo tumetambulisha dawa tatu, ya nne ya mwisho ni mafuta ya Kasti na Union na vichanganyio vyake yalivyochanganywa haya. Hii tumesema inaenda kutoa sumu katika kongosho. Hii inatoa sumu kwenye figo na ini na bandama. Figo, ini, bandama. Yaani ukinywa tu hata una njano kwenye macho, kesho ukiamka zimekata. Na dawa zake za figo ni mmea wa nanaa pamoja na mremela na vitu vingi vilivyochanganywa ndani yake. Haya ni kwa ajili ya wale ndugu zetu wenye matatizo ya figo, madonda ya tumbo na kadhalika. Kwa hiyo dawa hizi shimeni, mmeshaziona, nami siendelei sana. Nikuambieni tu location iliyokuwepo ni Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Bado tupo pale ambapo bado roho tumeazimwa zipo katika viwiliwili vyetu. Najua hapo kwenye kioo cha simu yako, kwenye kioo cha TV yako, namba itapita. Na mimi kwa usahihi zaidi wa namba ni kuongezee hizi insha Allah. Itizame hii namba pamoja na hizo, lakini chukua na hizi. Chukua na hizi, hizi zote ziko WhatsApp. Hizi zote zina imo. Hizi zote kwa njia ya kawaida unaweza ukapiga. Hizi zote muamala wako zina uwezo wa kupokea. Ina maana hili jina kama unatumia Western Union, unatumia Money Bank au unatumia Ria, Haya majina ni sahihi, hayana mushkeli wowote. Lakini kama unatumia miamala ya simu, basi connection ya simu inachukuaga jina la kwanza na la mwisho. Kwa hiyo utakuta Athmani Kupaza, ili la Michael utolipata. Lakini kama unakusudia Western Union, basi angalia hizi spelling zilivyoandikwa ndio zipo katika ID yangu. Athumani I ipo, Michael I kule hakuna, Kupaza. Ukikosea tu huwa inakuwa ni changamoto. Lakini pia tunapenda sana Western Union, tunapenda sana MoneyGram kwa sababu zimetuzunguka. Benki ya Ria iko mbali mjini kule. Kwa hiyo kama watu waliokuwepo Belgike, Ubelgiji, Belgium, mara nyingi hawa ndo benki za Ria wapo karibu nazo. Basi tunakuomba ili usitusumbue, kama utatumia muamala kwa njia hii, hakikisha majina yako correct. Lakini pia ukisha sendi, jitahidi kututumia ile risiti ili tu confirm kama hakuna wrong yoyote, tuweze kwenda hapo benki, kwa sababu hii miamala ya benki hawezi kwenda mwingine, itabidi niende mimi. Itabidi niende mimi. Lakini pia kabla hujatuma kwa njia ya Ria, tuwasiliane kwanza. Kama kuna huduma unahitaji, sadaka unahitaji, kuna dua unahitaji, waweza ukatuma kiwango kidogo cha sadaka. Umetuma shilingi 100,000, umetuma 50,000, umetuma 20,000, ni pesa. Na sipoenda mimi tauni, haiwezekani kuchukuliwa ile pesa, na zina muda kwa ajili ya kuexpire. Lakini huku nina umma mkubwa, haiwezekani sasa kwa 20,000 ile niende tauni, na nikifika kule si kwangu, kuna foleni, kuna jamu, unaona. Kwa hiyo waweza ukaitoa sadaka, sisi tusinufaike nayo na wewe usinufaike nayo kwa sababu haijatufikia. Kwanza tuelezane kidogo. Na vizuri miamala pia inafika kila sehemu. Ukiingia Uingereza, World Limit Tigo ipo, USA na hata hapo Belgium M-Pesa imetembea pande za Oman, Dubai, Imareti, Tigo na Airtel zinafanya kazi sana. Namba zingine nikikuongeza kwa akiba kwa ajili ya huduma hizi hapa pia zitumie upate dawa. Na tuna dawa za mashetani, tuna dawa za vifafa, tuna dawa za UTI, tuna dawa za HIV, tuna dawa mbalimbali, lakini na visomo. Tunafanya visomo vya kila sampuli. Lakini pia nikikuongeza nambari nyingine hii hapa. Nikikuongeza nambari nyingine hii hapa. Nafikiri kuna moja nimesahau, hii nambari C. Hii nambari C, hii pia vile vile unaweza ukatupigia. Hatuna mengi kwa leo, ni hayo. Usisahau lile la mwanzo la kufunga Ashura ndani ya siku mbili hizi. Mimi nimetia nia na wewe tia nia. Lakini pia usisahau kuhitaji dua, usisahau kutupigia kwa ushauri na mengine mengi. Hujajiridhisha sisi, piga video call, unaruhusiwa. Uzuri wetu sisi hatuna limit ya kuwasiliana na sisi. Usiogope, takusumbueni huko kwenu ni usiku wa manane. Sisi 24 hours tupo kwa ajili yako, na popote ulipo tutakufikishia huduma miidam makampuni yapo ya kutuma mizigo, hakuna wasiwasi wowote. Lakini kama unaweza kuja itakuwa bora zaidi. La mwisho, sasa nimekuwa na wapenzi wengi sana Rwanda, wengi kweli kweli, na wale wanaokuja wanaonesha hiyo idrak. Sasa watu wa Rwanda mmeniita kwa muda mrefu sana. Sasa amueni, alafu nipeni mwaliko insha Allah, naweza nikaja hata kwa siku mbili kwa ajili tu ya kukufurahisheni, kwa sababu napokea zawadi zenu, napokea sana dua zenu, naona sana mapenzi yenu. Lakini sasa nitoe neno la utani, nikija huko mtaniandalia vile vile, ikiwezekana na mke wa kufunga funga mapengo, lakini sikusema na wake wangapi. Wama alaina illa albalagh, wassalamu alaikum.